Tulimwage.
E bwana, ni aje wapenzi watazamaji wa TrendUp TV, kama ilivyoada kwetu, basi leo tuko na star ambaye mara zote amekuwa akimake ndani sana kupitia basi katika mitandao ya kijamii na si mwingine bali ni Irene Uwoya, ambako story yake iko kama hivi. Naitwa Irene Pancras Uwoya, nilizaliwa tarehe 18 ya mwaka 1988. Ni mtoto wa kwanza katika familia ya mzee Uwoya yenye watoto wawili, mimi na mdogo wangu wa kiume ambaye anaitwa Babu, na nimezaliwa katika hospitali ya Dodoma. Nimeishi Dodoma nikaanza darasa la kwanza katika shule ya msingi Mlimwa mpaka darasa la tatu. Wazazi wangu wakahamishiwa jijini Dar es Salaam kikazi, na mama yangu alikuwa ofisi ya waziri mkuu na baba yangu alikuwa ni pilot ofisi ya nishati na madini. Nikahamia shule ya msingi Bunge na nikamaliza darasa la saba, nikaenda kidato cha kwanza katika shule ya sekondari St Thomas Gongo la Mboto mpaka kidato cha pili, lakini baadaye nikaenda Uganda nikasoma mpaka kidato cha tatu, nikarudi tena Bongo ili kuchukua pasi mpya. Kozi ya kwanza ilikuwa imeshaisha. Ilikuwa Ijumaa nikiwa nimeenda kwa ajili ya pasi mpya, nikarudi shule, ndipo nikakutana na kaka mmoja mrefu mweusi akaniita Malikia. Nikashangaa sana, ambako sasa nikaguna, mbona sio jina langu. Akanisogelea akaniambia kwa lugha ya Kiingereza, naitwa Patrick Ponce Monzanga. Nikawa namshangaa kozi sikuwa namfahamu. Nikamwambia naitwa Irene, akaniambia naomba nikuite Malkia cause you are so beautiful, huku akanipa mkono. Nilipompa mkono basi kumbe nilikuwa nimejitengenezea bomu bila kufahamu. Mara baada tu kumaliza shule nikaamua kuwa misi, lakini niliweza kushinda nafasi ya mwisho ambako ilikuwa nikaamua basi kuingia katika filamu. Filamu hiyo basi ilifahamika sana ambako nilikuwa kama mhusika mkuu, ambako iliitwa Oprah ya mwaka 2008. Filamu hiyo basi nilishirikiana na Steven Kanumba pamoja na Vincent Kigosi, lakini baadhi ya filamu alizowahi kucheza Irene Uwoya ni pamoja na Ulimchokoza Kaja, Figo, Rosemary, Snitch, The Return of Omega na Money. Mara baada ya tu siku kwenda, niliweza kufunga ndoa ya kwanza na mchezaji mpira na alikuwa akiitwa Hamadi Ndikumana, na tuliweza kupata mtoto mmoja wa kiume ambaye anaitwa Krishi Hamadi Ndikumana. Mara baada tu ya masiku kwenda, wakaweza kuachana na huyo mwanaume ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Hamadi Ndikumana ambaye alikuwa ni mchezaji mpira. Lakini baadaye basi akaamua sasa kufunga ndoa na msanii ambaye anaitwa Dogo Janja, lakini ndoa yao bana haikudumu kabisa, maana palikuwa na mambo mengi sana, ambako sasa Irene Uwoya anasema kwamba wazazi pamoja na watu maneno yalikuwa ni mengi sana, na watu walikuwa wakisema kwamba aliweza kuolewa na mtoto mdogo, so mwisho wa siku ndoa yao ikaweza kufa kabisa. Lakini mpaka leo hiyo hapo hajawahi basi kuweka wazi mahusiano yake, lakini tumeweza basi kuona akiendelea kumiliki magari mapya yenye thamani kubwa, lakini pia anaishi maisha mazuri sana na wakati huo basi anaendelea kwenda nchi mbalimbali duniani. Lakini wakati huo basi Irene Uwoya kwa sasa ni tajiri wa kike kibongobongo, ambako anatembea basi na watu zaidi ya 6 kwa pesa zake, kama ambavyo tuliweza kumuona aliweza kwenda kuspend na kina Aristote pamoja na wanaume wengine ambao kufahamika kwa urahisi majina yao na kuonyesha ni jinsi gani ambavyo aliweza basi kutumia gharama kubwa sana alipokuwa katika mji wa Moshi pamoja na Arusha, ilikuwa ni zaidi ya milioni 20. So unaweza kuona katika upande mmoja ama mwingine Irene Uwoya amekuwa akiendelea kuspend sana, kutumia pesa mno, kutumia vitu vingi sana vya ghali. Tumeweza kuona mahama, tumeweza kuona magari yale ambayo ni very expensive na vitu kama hivyo. So unaweza kuona kwa namna moja ama nyingine Irene Uwoya amekuwa ni mwanamke ambaye ni shupavu sana, lakini mpaka sasa hivi hatujaweza basi kumuona akiendelea basi kuposti ama kuonyesha yuko katika mahusiano na vitu kama hivyo hapo. Na kwa wale ambao wanamfahamu Aristote, aliweza kuwafanya watu wamuongelee sana vibaya kwa madam. Sasa tukimzungumzia basi mrembo Irene Uwoya ni kutokana na kile kitendo cha mara baada tu ya Aristote kuweza kumlinganisha Na kusema kwamba Madam Wema Sepetu TZ Sweetheart hawezi kumfikia hata kidogo, hata kwa ukucha mrembo huyu hapo, tukimzungumzia basi Irene Uwoya. So watu wengi sana waliendelea kutupa maneno na kumsema Irene Uwoya kwa nini basi ameweza kufanya au ameweza kuruhusu kitendo hicho hapo cha Wema Sepetu kuweza kudisiwa na vitu kama hivyo. So watu wengi wakasema kwamba kuna namna moja ama nyingine ni kwamba Irene Uwoya ameweza kuhusishwa na Aristote kuweza kumsema vibaya mrembo Wema Sepetu, kutokana tuna kwamba Wema Sepetu aliweza kutumia Insta story yake na kuonyesha ni jinsi gani ambavyo ameumizwa sana na kitendo cha Aristote kuweza kumsema na kumdisi. Wakati huo basi tunafahamu kwamba mrembo Wema Sepetu aliweza kutumia magari ya kifahari huko nyuma, aliweza kutumia pesa sana, aliweza kuspendi, aliweza kufanya vitu vingi sana, na hata yeye mwenyewe aliweza kusema, aliweza kuongea hayo maneno wakati akiwa basi katika hiyo Insta live yake, akiwa basi anaonyesha ni jinsi gani ambavyo amechefukwa to the maximum, ameumizwa sana na kitendo cha mtu kama huyo hapo Aristote kuweza kumdisi na kumuongelea vibaya. Lakini mara baada tu ya kuweza kuonekana basi kwamba Wema Sepetu ameonewa, sasa tukaona sasa ni jinsi gani ambavyo Wema Sepetu yuko na nguvu sana ya kuweza basi kuwashika watu au watu wengi sana wanampenda. Tukaweza kuona basi akiendelea kusema, watu wengi sana wakiendelea kumdisi na wakaanza kumtetea sasa, wakaanza sasa upande wa Wema na kuanza kusema jamani, sawa Wema mnamuongelea mnamsema, lakini this is too much, so vizuri, kwa nini mnaongea kama maneno kama hayo na vitu kama hivyo. Lakini katika upande wa Irene Uwoya amekuwa ni mwanadada ambaye sasa hivi ndiye mtu ambaye wa kike ambaye anaonekana ana pesa nyingi sana, lakini pia bado hajaweza kuweka wazi kwamba ni nani ambaye anaweza kumwezesha kufanya vitu kama hivyo hapo, kutokana na kwamba hatujamuona sasa katika upande wa Bongo Movie kwa muda mrefu, kwamba zile pesa anazipata wapi au anazipata katika biashara zake, lakini hatuweza kufahamu hata kama ni biashara, lakini asingeweza kuspend a lot of money kama ambazo tumeweza kuziona akiendelea kuonyesha, akiendelea basi kuhudumia wanaume sita kwa mkupuo na vitu kama hivyo hapo. Kwa hizo takriban siku chache ambazo ameweza kuzitumia akiwa katika mji wa Arusha pamoja na Moshi, kwamba aliweza kutumia mamilioni ya pesa. So unaweza kuona katika namna moja ama nyingine Irene Uwoya ni mtu ambaye sasa hivi anakula sana bata, ana spend to the maximum, lakini wakati huo tumeweza kuona akiendelea ku take attention sana kupitia katika mitandao ya kijamii, na watu wengi sana wameendelea kumchunguza ni vitu gani ambavyo anavifanya behind the scene ambavyo vinamfanya yeye au kumwezesha yeye kuendelea kuonekana kwamba anatumia pesa nyingi sana, anafanya mambo makubwa zaidi na vitu kama hivyo. So unaweza kuona Irene Uwoya alikuwa ni Bongo Movie na mpaka sasa hivi tunafahamu kwamba ni Bongo Movie kutokana na kwamba hajaweza kusema kwamba ameweza kustop katika swala zima la kuwa actress na vitu kama hivyo. Mimi naitwa Basi na hii hapa ni TrendUp TV. Don't forget to like, comment na subscribe ili kuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Hadi wakati mwingine, have a nice day. Bye bye.
Never.